Ol Kalou ndio itakuanza mfano ya vile ambaye mambo yako itakuwa. Mheshimiwa Ruto, sina ubaya na wewe, lakini come 2027 utapata kura less than 2 million. Na ndio nilikuambia mimi personally, ukipata 2 million nitaenda kotini ukaniambia ulipata aje, kwa sababu uwezekani. Mimi naitwa Bwana Salim Nganga. Nilikuwa na kwanza nataka kuambia kwamba Bwang amepata ubaguzi na akapanguzwa. Ujue kwamba mwenye kiherehere upatana mwingine mwenye kiherehere kuliko yeye. Mtu anaitwa Ruto alianza kuiba mambo ya kura na ukarabati tangu akiwa shule mpaka 1990. Nakumbuka wakati ambayo alikuwa na Mheshimiwa Jirongo akitengeneza noti ya shilingi 500 ambaye ilikuwa ukipeleka kwa duka inachukuliwa, lakini mwenye duka akipeleka bank inakosea hesabu. Noti ni moja, serial number ni moja, lakini mingi. Huyu bwana ndio alikuwa YK92. Lakini amesahau kwamba mahali ambayo alikuwa anasomea ukora kuna wengine ambaye pia wamesoma kama yeye. Juzi ameenda kwa Rigathi, akaenda kutaka kufanya abracadabra huko kwake, mahali kunaitwa Ol Kalou. Ol Kalou 70% watu wa 70% watu wa Ol Kalou wametoka Nyeri, ni wajukuu wa Mau Mau na ni watu ambaye wana ngea rivers, ni kama pikipiki, kama ni mbele mbele. Wakati amejaribu ndio alikuta kwamba yeye ni bwagu na akapatana bwagusi mwenyewe na akapanguzwa ukweli mpaka yeye mwenyewe ametii kwamba nimefanyiwa whitewash, kwa sababu pesa imekuliwa na ametupwa nje. Bwana Muchina, hata shukuru Mungu sana na uite watu wa Ol Kalou waambie asanteni kama walivumilia wakakupatia 5,000 peke yake. Nilikuwa na expect upate 50 ya familia yenu, kwa sababu akili yako Bwana Muchina, kusema hilo kweli, ulikuwa unajua kabisa ni lazima upanguzwe vizuri, kwa sababu haukuwa na akili. Kama watu wanasema wataki mambo ya Kasongo na wewe unakuja naye hapo, ina maana hukuenda shule ukasikia kwamba an enemy of your enemy is your friend and a friend of your enemy is your enemy. Kama wewe ni rafiki ya adui yangu, hata wewe ni adui. Sasa hiyo ndio ile kitu ambayo kujua. Mheshimiwa Gachagua alikuwa amekuambia Bwana Ruto kwamba pale Ol Kalou ndio itakuanza mfano ya vile ambayo mambo yako itakuwa. Take that to the nearest bank, hata kama ni Central Bank, you will cash it. Amini usiamini, Mheshimiwa Ruto, sina ubaya na wewe, lakini come 2027 utapata kura less than 2 million. Na ndio nilikuambia mimi personally, ukipata 2 million nitaenda kotini ukaniambia ulipata aje, kwa sababu uwezekani. Iwezekani kabisa, kulingana vile ambaye akili yako iko na ya marafiki zako. Nikiangalia kama ni Kuria, niangalie Kimani Ichung'wah, niangalie Sudi, niangalie ngurubu ambayo unatembea, niangalie Kawaya, hiyo ngurubu yote. Sioni mtu ambaye ako na capacity ya kuconvince watu wakuelewe. Kwa hivyo ninakuhesabu kwamba ukikuja namba mzuri sana ukiwa umeiba kabisa ni namba 3 come 2027. Kwa hivyo Bwana Muchina, shukuru Mungu, si ati kwamba useme nimeanguka, useme hata nimeshukuru kama nilipata 5000 nilishinda, kwa sababu umechapa mara 7. Hiyo ni namba ya Mungu. Namba 7 ni namba ya Mungu. Kwa hivyo kama umechapa mara 7, hiyo ni kuweza kwamba hauko pande moja na upande ya Mungu. Wewe uko opposite na Mungu hata hataki story yako. Point ya pili, Gen Z na vijana wale wa millennial, this is your time now.
Mumeona vile mambo yanafanyika pale. Wakati watu walikuwa mahali kunaitwa Ol Kalou, waliambia Mheshimiwa Gachagua nenda nyumbani, hataweza kulinda mzee na tulinde kura. Na wakaonana wanaume kwa wanaume, hawa watu wa Subaru, wale wa kujifunika macho na watu wa MBC. Wakati ambao aliwaambia wasonga mpaka 400 meters, alimwambia sana sana, lakini hiyo 400 meters hakuna mtu atakayeruka. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha hawa watu wa kutoka Burundi, watu wa kutoka Rwanda, wale mmetoa Ethiopia, wa Somalia, wa Tanzania, wale wanauza mitumba hapo. Hakuna kamoja katakayepiga kura, kwa sababu kura ni zetu na ni yetu na tuko kwetu. Kwa hivyo wewe ukikuja ni lazima tuambie wewe ni wa ukoo wa nani, na wewe umetoka kijiji gani, na mzee wako wa kijiji ni nani, na wewe ni nani, tukuelewe mpaka klani. Kila mtu tunajuana. Kwa hivyo hakuna kata kamoja katakayeletwa hapa hivi na kapige kura. Hiyo kwa Bwana Ruto aweke ni X. Ya pili, aelewe kwamba sisi hii ni wakati wetu ambaye tumeamua kwamba ni lazima tuweke mtu wa maana. Akileta pesa tunajua ni pesa zetu zile ambaye ameiba. Tunaikula vizuri mchana, na tukifika wakati wa kura tunamuosha vizuri na omo, aende vizuri akiwa ameng'ara kama vile ambaye ameoshwa huko. Na watu wote wa Kenya kuanzia mahali kunaitwa Panga mpaka huko kunaitwa Marakwet, kuanzia huko kunaitwa Magadi, Silale, kusonga mpaka huko Northeastern, tuhakikishe ukweli, huyu bwana anaitwa Ruto akitembea kwako akuja akiwa amebeba mattress, abebe na hiyo gas cylinder, akuje na kila kitu mpaka na ikiwa pesa kidogo sana shilingi 5,000. Kama watu wa Ol Kalou walikuwa wanapewa hivyo, kwani sisi ndio tunapewa kidogo? Kwa nini? Lazima tupewe ikiwa inatoshana. Yeye ikiwa inatoshana. Oh, ukinitembelea tu ukifika kwangu ukuje kama hizo vitu ukiweka kwa lori ufikishe. Hata kwetu, hata kama hakuna ziwa, hakuna damu, kuja na board uweke hapo, ikae hapo mpaka saa ile ambayo atakayekuwa na mahali ya kuweka, tuendelee. Hiyo tunatamani na hakuna mambo mengine. Na vijana muhakikishe ukweli, wakati ukifika wa kura hakuna mtu kajaribu. Maaskari wa Kenya wote nenda waangalie kwa simu yako ama uende kwa cyber uandike tu askari wa polisi Kenya ni wangapi, ujionee ni 120. Vijana ni more than 25 million. Mnastuliwa na wajamaa 120. Pale walikuwa wameweka 1000 plus hao watu wa kujifunika uso ama Alshababu wa Ruto. Na wote waliambiwa kwanza, kitu ya kwanza ni lazima uangaliwe. Unapigwa search. Askari pamoja na bunduki yako, bunduki yako hatuna haja naye. Mpaka toa hii kirauni tuangalie umeficha kura ngapi kwa kichwa. Hiyo haikuwa na mambo mengi. Na hiyo ilikuwa ni jambo ambayo ilikuwa imepangwa na ilikuwa na mpangilio. Na wazee wakaambiwa kaani kando kwanza, vijana waonane kidogo. Kwa hivyo haina mambo mengi. Come 2027, be prepared. Uhakikishe ukweli hawa jamaa tumeweka kura mahali ambapo tunataka na tumeweka ule ambao mtu tunataka, au ana pesa ama ana pesa, haina shida. Kama watu wa Amerika waliamua kuchangia Mheshimiwa Obama, watu wa hapo Kericho waliamua kuchangia jamaa anaitwa Kimtai, watu wa Ol Kalou hapa wameamua kuchangia Kamau. Kwa nini na wewe watu wa Mwala msichangie mtu na ashinde mtu ambaye ako na akili instead ya kuweka mtu ambaye ako na vacuum between the ears? Pale walikuwa watu wengi ambao walikuwa wanazunguka na kuletea watu makofia za yellow. Dakika ya mwisho ilifanya namna gani? Walipokula nyama waliwaambia asante sana kwa kula nyama, lakini uelewe katika jamii ya Kikuyu, katika jamii ya Kikuyu wanahakikisha ukweli ni lazima ng'ombe ikamuliwe kabla haijachinjwa, na lazima ndovu ing'olewe meno ile pembe zake kabla haijazikwa. Kwa hivyo na wewe kama wewe ni Mjaluo, ni Mkamba, Mluya, ujue kwamba usiwachwe nyuma, usikuwe mtu mjinga. Kuna jambo ambayo niliona wakati wa Malaba, by election ya Malaba na by election nyingine ya huko kunaitwa Mbeere North. Hapa Malaba nikaona ndugu zangu wa Kikuyu, our cousins, wanapewa mkate na soda alafu waimbe.
Mkate na soda, mkate ile ndogo ya 25 shillings na soda. Aibu, aibu. Hebu fikiria mkate na soda ya 25 shillings plus soda ya 35 shillings, 60 bob. Alafu unaimba na Mkikuyu hapa anapewa 5000 jiko ya ngazi, anaongeza mattress, anaongeza duvet, anaongeza viatu. Na hebu fikiria hizo vitu zote. Kwani wewe ni mjinga gani? Kama watu kama Ol Kalou walitumia 11 billion hiyo by election, kwa nini wewe by election yenu inakuwa kama mnapewa mkate? Tisema Blaise na mbele mbele mnapelekewa mpaka hiyo nini transformer. Kisha baadaye imeng'olewa ikapelekwa huko Ol Kalou. Sasa hiyo imeng'olewa Ol Kalou tena. Ijulikane hata imepelekwa wapi, sina nadhania wanasubiri tu mtu mwingine akufe. Kwa hivyo ndio lazima kitu ya kwanza tujitayarishe, tujue tunafanya nini ili tuweze kutoa from one step to the other. Young men, be ready. Tuone kama vile ambavyo tunaweza leta change in this country na tutaleta ile kitu ambayo inaitwa economic revolution. Nikimaliza, Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Na Kenya ikiwa ni yetu, kabla hujaongea mambo na kabla mtu hajakuambia mambo, muangalie kuanzia juu mpaka chini, ama kuanzia chini mpaka juu. Hebu nenda uangalie watu wote ambao wanasema two term. Waangalie watu wote anasema two term. Muangalie kila mtu ambaye anasema two term. Either awe na mambo matatu. Na mimi naongea bila uoga na bila kudanganyana. Ukweli ya Mwenyezi Mungu. Aupingaye ukweli anampinga Mungu. Either awe ni akili punguani, yaani chizi. Either awe yeye mwenyewe eko na vacuum between the ears, ama ya tatu eko na mental problem, aende Mathare. Mimi nawahakikishia ukweli, wakitaka kuambia mambo ya two term, si ni wanaume, tuongee ukweli. Mwanaume anakuanga na moja, wao wanakuanga na mbili, wanakuanga wapi? Angalia wale ambao wanasema two term, either yeye mwenyewe yuko na mental problem ama vitu kama hizo ambazo nimewaambia. Na nawahakikishia ukweli, leo mtu akikuelezea kwamba yuko na two term, muangalie kwa mambo zake zile ambayo anafanya, kwa sababu kwa katiba ya Kenya inasema kwamba tuwe na one term ya 5 years. Huyu ambaye anakuelezea mambo ya two term, ujiulize anatoka wapi na anatumia system gani. Nikimaliza, mimi naangalia, napenda kuongea ule ukweli ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anaitwa Kasongo, mtu anaitwa Kasongo. Mimi nasema mtu ambaye anaitwa Kasongo, ninasema kwamba amekataliwa na Biblia takatifu. Amekataliwa na Biblia takatifu. Ukiangalia kitabu ya Methali ya 6 mstari wa 16 inasema kwamba Bwana Mungu wa majeshi hapendi mtu ambaye mkono wake umejaa damu. Inasema kwamba sipendi mtu mdomo wake uongea uongo, mtu ufikiria mabaya, mtu kuenda kikundi cha watu wasiopendekeza mambo ya Mwenyezi Mungu na mambo mengine kama hayo. Na kama Mwenyezi Mungu anamkataa, mimi Nganga ni nani ambaye mimi mwenyewe ninashirikiana naye? Ukiona mtu anashirikiana naye, ujue ni mmoja wao. Mungu abariki na wape hekima na muamuke. Muangalie wale ambao anaongea mambo ya nini. Kitu ya kwanza amejaa hasira, kwa sababu kitu ya kwanza ni abnormal. Mungu abariki.